Leo msikilizaji, tuko katika zoezi la kuzalisha sabuni ya maji, yani inamaanisha multipurpose liquid soap. Msikilizaji, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii, hakika kuna mengi ambayo utajifunza. Naitwa Mwalimu Almasi. Hatua ya kwanza, tumimina chumvi katika jaba ambalo halina chochote. Na zingatia sana msikilizaji, ukiwa unazalisha sabuni yako, zingatia kwanza usafi wa vyombo vyako ambavyo unatumia kwa ajili ya kuweza kutoa bidhaa ambayo ni nzuri. Baada ya kumimina chumvi, hatua inayofuata unamimina siles. Kumbuka kwamba chumvi kwa jina lingine inaitwa sodium chloride na jina lingine pia la silesi hufahamika kwa jina la Texapon au ungarol. Kwa hiyo hivi vitu vinamiminwa kwa pamoja katika jaba tupu. Baada ya kumimina, basi unaanza ukorogaji kuelekea upande mmoja. Na ukorogaji ambao unapaswa kuufanya ni ukorogaji bila kupumzika. Kwa hiyo kama unakoroga kwenda kushoto, basi iwe kushoto mpaka mwisho wa zoezi. Kama kulia, basi iwe kulia mwisho mpaka mwanzo mpaka mwisho wa zoezi. Subscribe msikilizaji kama unapenda ujasiriamali. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Lakini pia unaweza ukajipatia nakala ya kitabu chako cha Miliki Kiwanda Chako ambacho nimekuwekea zaidi ya bidhaa 20 za uzalishaji, vipimo, procedure zote mpaka ufungashaji. Kwa karibu sana, lakini pia kuna madarasa ambayo ni online kupitia WhatsApp. Utanitext kupitia hizo namba na nitakupatia utaratibu mzuri ambao utakusaidia wewe kuweza kujiunga na madarasa haya kwa ajili ya kujifunza na kujipatia elimu hii. Baada ya kuchanganya chumvi pamoja na siles, hatua itakayofuata utachukua maji jagi moja utamimina na ukorogaji utaendelea kama kawaida. Baada ya kupata matokeo mazuri, unachukua tena maji unamimina na unaendelea na ukorogaji. Kumbuka kwamba msikilizaji, kila kitu kinafanyika kwa kipimo. Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba hivyo vitu ni makadirio, hapana. Ukikadiria kwenye ujasiriamali utatoa bidhaa ambayo iko low quality na haitafanya vizuri sokoni. Mwisho wa siku hata ukija kuzalisha bidhaa nzuri, wateja wako watajua bidhaa yako ni ile ile ya kipindi kile ambayo haina matokeo mazuri. Kwa hiyo jitahidi sana msikilizaji kupata elimu ya kijasiriamali ambayo itakusaidia na kukuwezesha wewe kuzalisha bidhaa ambazo zina ubora, bidhaa ambazo zimezingatia vipimo, bidhaa ambazo ziko katika kiwango kizuri. Hata mtumiaji anapokuwa anatumia bidhaa yako, basi anakuwa balozi wako mzuri kwa wateja wengine au kwa marafiki zake. Tunafahamu kwamba ili bidhaa iweze kutembea lazima imfae mtu mmoja. Inapomfaa yule mtu mmoja, na yule mtu mmoja anawaambia rafiki zake, nao rafiki zake wana marafiki zake, nao marafiki zake na huyu rafiki wana marafiki zake, marafiki zake. Kwa hiyo ndivyo bidhaa inavyotembea. Kwa hiyo ukimuuzia huyu rafiki yako mmoja au mtu mmoja, basi na yeye anakuwa na timu kubwa nyuma yake. Baada ya hapo msikilizaji, ninachukua ndoo nyingine pembeni kwa makini zaidi msikilizaji. Kwa ambaye anapenda kujifunza, karibu ni text WhatsApp nikupe utaratibu wa namna ya kuweza kunufaika kwa mafunzo haya. Katika huu mkorogo mdogo kwenye ndoo tunachukua hii hapa inaitwa Soda Ash Light ambayo pia hutumika katika kuzalisha sabuni za unga. Baada ya kumimina soda ash kwenye maji, unakoroga kama nusu dakika, yani inamaanisha sekunde 30. Baada ya hapo tunamimina sulfonic acid. Kumbuka kwamba hii hapa ni acid, na ndio maana unaona kwamba tumevaa maski kwa ajili ya kujiprotect. Kwa hiyo hapa ni acid. Ni muhimu sana kuzingatia vipimo msikilizaji. Napenda kusema hivyo kwa sababu kadri unavyozingatia vipimo ndio unatoa quality nzuri ya bidhaa. Wajasiriamali wengi tunapenda kuchakachua jambo ambalo sio zuri, na unakuta kwamba hatupigi hatua kwa sababu unatamani kupata faida kubwa kwa wakati mmoja. Kumbe unatakiwa utoe bidhaa nzuri hata kama unapata faida ndogo, lakini mzunguko tu uwe mkubwa na bidhaa iwe inapendwa sokoni. Kwa hiyo baada ya kumimina soda ash pamoja na sulfonic acid, utakoroga kwa pamoja, ukorogaji kuelekea upande mmoja kama inavyoonekana katika video ya siku ya leo. Mtazamaji wetu na msikilizaji wetu, karibu sana LODNESS Enterprises. Subscribe kama unapenda kujifunza kwa ajili ya manufaa ya video zingine ambazo zinakuja katika chaneli yetu. Baada ya hapo tunaunganisha mkorogo ule mkorogo B tunauleta katika ule mkorogo A. Ule mkorogo A ambao ulikuwa na silesi pamoja na chumvi, na mkorogo B ulikuwa na sulfonic acid pamoja na soda ash light, au wengine pia wanapenda kuita sodium carbonate. Yes, ukorogaji unaendelea kama kawaida na ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Sabuni msikilizaji inapendwa sana na wateja ikiwa utazingatia mambo makubwa matatu haya ambayo nitakwambia siku ya leo. Sabuni, cha kwanza, mteja anachoangalia kwenye sabuni yako ni uzito wa sabuni. Cha pili, mteja atakachoangalia ni manukato ambayo umeyaweka, yananukiaje, inanukia vizuri. Lakini cha tatu na cha mwisho ni povu. Sabuni inatoa mapovu. Kwa mteja cha kwanza akishika sabuni yako lazima asheki kwa ajili ya kuangalia uzito. Lakini cha pili lazima anuse ili kuangalia marashi uliyotumia, je, yanashawishi, yananukia vizuri au la. Lakini cha mwisho atakutana nacho wakati anatumia ni yale mapovu, utoaji wa mapovu kwenye ile sabuni ambayo umezalisha. Kwa hivyo hayo ndo mambo matatu ambayo ukiyazingatia sabuni yako inaweza kupata kibali kikubwa sana sokoni. Lakini zaidi ya hapo, karibu ujifunze, karibu ujipatie nakala ya kitabu, karibu ni text WhatsApp niweze kukupatia utaratibu mzuri ambao utaweza kukuongoza wewe namna gani ambavyo unaweza kuzalisha sabuni nzuri yenye ubora. Hapa nikachukua maji mengine kidogo, nikaamua kuapply Alkatu kwa sababu natamani sabuni yangu iwe nzito na iwe napendwa na iwe tofauti na bidhaa za watu wengine. Kwa hiyo hapa nimemimina Alkatu katika haya maji. Lakini pia haya maji yana kipimo. Muhimu sana kutambua kipimo cha kuzalisha. Kuna baadhi ya watu wakiangalia video tu wanaanza kuzalisha, lakini sio vizuri kwa sababu vipimo usikadirie. Vipimo vinapaswa kuendana na ratio husika ambayo nataka kuzalisha. Baada ya kukoroga Alkatu, Alkatu itengenezwe pembeni. Baada ya hapo unamimina kwenye ule mkorogo mkubwa na unaendelea kukoroga. Koroga kuelekea upande mmoja, koroga kuelekea upande mmoja mpaka bidhaa yako iwe tayari. Baada ya kukoroga, hatua ya mwisho kabisa uta apply perfume. Kuna perfume na citric acid kwa ajili ya kutunza bidhaa yetu. Kwa hapo mwisho nitaweka citric acid pamoja na perfume. Kumbuka ujasiriamali ni ajira, ikiwa kama utaufanya kwa kuupenda, hiyo ni citric acid inaweka. Kama utaamua kuupenda ujasiriamali utakulipa. Kila siku endelea kujifunza, kila siku endelea kugundua vitu vipya, kila siku hakikisha kwamba unamtafuta mwalimu kwa ajili ya kukupa miongozo mizuri. Kama unakuwa na changamoto yoyote ambayo inahusiana na uzalishaji wa sabuni, unaweza ukanitext na unaweza ukanishirikisha. Natamani sana kwenye maoni hapo chini uniandikie ni jambo gani ambalo umejifunza kupitia video ya siku ya leo. Kumbuka kwamba kazi yetu kubwa ni kukuletea makala mbalimbali ili kuongeza ufahamu kuhusiana na ujasiriamali. Asante sana.